Hivi tumekuwa na milango karibuni misita hapa na yote tumeenda kuiangusha chini, hatukuacha hata senti moja. Imeumiza kabisa, lakini tumekubali kufanya hivyo sababu leta imesema kwamba itajenga barabara na hivyo tumesubiria wajenge barabara, na tumeanza kubomoa wakituambia kwamba watajenga barabara. Tumetii, tumebomoa. Kinachokuwa muhimu tuone wamejenga barabara.
ATV, Amani TV DRC.
Na mtazamaji wa ATV, karibu sana katika mjadala wetu huu wa leo, nikikuomba kuendelea kutega sikio na kuona kile ambacho tumekuandalia kwa leo. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, ndani ya mji wa Uvira. Hapa tunapatikana kwenye kata la Kasenga ambako hali ya kuendelea kubomoa nyumba zinazopatikana kwenye barabara namba 5 zinaendelea. Kwa hiyo nitakuomba kuendelea kubaki ili kwamba upate kujua mengi kuhusu kile ambacho tutakuletea katika harakati ya kuweza kuanzisha kazi za ujenzi wa barabara namba 5 kama ilivyosema semwa na wakuu viongozi wa mji wa Uvira, kuanza kunako Rompwe Kavimvira hadi kwenye bandari ya Uvira ama poro ya Kalundu. Harakati hizi zimeanza kwa wale ambao walikuwa wakijenga kwenye barabara namba 5 kinyume cha sheria. Hawa wameambiwa kwamba yoyote ambaye amebahatika kujenga mbele ya waya ya umeme ambayo mnaiona hapo ambayo inaitwa haute tension, ana jukumu ya kuweza kubomoa nyumba yake na kuacha maeneo hiyo wazi, kwa sababu ni maeneo ambayo serikali itaweka barabara namba 5. Katika mazungumzo ambayo imewahi kufanyika na meya wa mji wa Uvira, amesema kwamba barabara hiyo itachukua mita 30. Kwa hiyo yoyote ambaye amejenga kiholela ni lazima apate kuacha sehemu hiyo ili kwamba barabara hiyo ipate kujengwa. Kwa hiyo tunakuomba kuendelea kubaki ukifuata ATV ili upate kujua mengi kuhusu harakati hizi ambazo zinakuwa zikiendeshwa kwa kubomoa nyumba ambazo zimejengwa kiholela hapa ndani ya mji wa Uvira.
ATV, Amani TV DRC.
Mtazamaji wa ATV, tunapatikana maeneo ambako wenyeji wa nyumba wanaendelea kubomoa nyumba zao kama gisi tumewaelezea hapo mbele. Ni kwamba huyu mmoja ambaye atajitambulisha. Jambo,
Jambo sana mtangazaji, mimi ni Isa Kachumu John.
unaitwa nani? Tunakuona unapatikana maeneo ambako mnaendelea kubomoa nyumba zenu, tuambie mambo yako namna gani?
Ndiyo, tunabomoa nyumba sawasawa na government kama jinsi imesema watu watoke chini ya hii kamba ya haute tension, na tumeanza kubomoa wakituambia kwamba watajenga barabara. Tumetii, tumebomoa. Kinachokuwa muhimu tuone wamejenga barabara, hiyo itakuwa wamefanya vizuri zaidi. Kweli tumeumia zaidi, tumeumia, tumepoteza. Unajua kujenga nyumba kama hii na imebomolewa, kweli hii imeleta kuumiza roho. Ni hivi tumekuwa na milango karibuni misita hapa na yote tumeenda kuiangusha chini, hatukuacha hata senti moja. Imeumiza kabisa, lakini tumekubali kufanya hivyo sababu leta imesema kwamba itajenga barabara na hivyo tumesubiria wajenge barabara. Maoni yangu ni vizuri wajenge barabara, ni vizuri, lakini kuna kitu pia ambacho kimetuumiza sisi wakaaji ambao tunakuwa kwa barabara na tumeanza kubomoa. Tulifikiri kwamba serikali sawasawa na zingine nchi, serikali watafanya indemnisation kidogo kwa watu ambao wamebomoa nyumba hivi. Kuna wale ambao hawakubaki hata na senti moja hivi, wangepata namna jinsi ya kuweza kununua upande wa juu na wanaishi. Kuna wengine hawana hata nafasi ya kukaa, wamebomoa na hivi hawana nafasi ya kukaa, imeumiza zaidi. Hakuna kuorozeshwa, lakini nimeona baadhi ya watu wa societe civile wa Dynamic Congo wamefika kutuona na kutuoji, lakini watu wa serikali kuorozesha manyumba ambayo yamebomolewa hatujaona hata mmoja.
ATV, Amani TV DRC.